Karibu tena kwenye Evo Forex Podcast. Leo kidogo na mafua mafua, ila tazungumza ili tuendelee kujifunza kwa pamoja. Kuna vitu fulani ambavyo watu wanavipuuzia sana kwenye market. Nilikuwa natamani leo nijaribu kuvielezea. Yeah. Kuna vitu fulani ambavyo vinapuuzwa sana, ndo ambavyo vinaweza kufanya maamuzi kama utaendelea kupoteza au utaendelea kuwin. Leo tuguse hapo, tuongelee kidogo, tuongelee jinsi ya kujenga strategy ambayo inafanya kazi kwa kipindi kirefu. Watu wengi wanatafuta strategy bora, na ndo ilivyo. Mara nyingi sana watu wanatafuta ile strategy ambayo iko vizuri sana, strategy ya haraka, strategy ya kupata pesa nyingi. Lakini ukweli ni kwamba hakuna strategy ambayo iko perfect kwenye forex market. Yeah, it's true. Telling you, hakuna strategy ambayo iko perfect. Yeah, kama una mwalimu wako anakuambia mine is good, forget about that. Hakuna strategy ambayo iko perfect. Kila strategy lazima upate hasara, yani ina loss pia. Lakini trader siku zote ambaye ana win anajua kutumia strategy yake kwa consistency. Sasa tujiulize kwa pamoja, una strategy yako au ni mtu ambao unaruka strategy moja kwenda nyingine? Na kama unabadilika kila wiki, basi tatizo sio strategy, ni system yako. Sasa nataka nijaribu kukupa zile hatua ambazo unaweza ukajenga strategy yako ili iwe katika winning side. Step ya kwanza, sorry, nipate maji kidogo. Step ya kwanza nitazitaja step 1 mpaka nitakapoishia. Step ya kwanza, chagua mfumo mmoja tu, usijaze vitu vingi kwenye akili. Chagua system moja, price action, ICT, smart money au support and resistance, alafu commit nayo. Step ya pili, elewa market behavior, usikalili signals. Elewa kwa nini price inarudi, elewa kwa nini liquidity inachukuliwa. Hii itakufanya uwe trader halisi kabisa. Step ya tatu, test strategy yako. Usiiamini strategy bila kuijaribu. Tunasema backtesting, forward testing. Jionee mwenyewe, je, inafanya kazi? Step ya nne, tengeneza kanuni za kwako mwenyewe. Strategy bila kanuni ni hatari sana. Weka entry rules, weka exit rules, weka risk rules. Hii itakuondoa kwenye emotions. Step ya tano, nadhani focus kwenye consistency. Yeah. Before my mentor told me that Focus kwenye consistency, sio profit ya leo, ni matokeo ya muda mrefu. Na trader ambaye ana win anafikiria kwa wiki, mwezi, sometime mpaka mwaka. Sasa kuna makosa fulani ambao watu wengi huwa wanayafanya, ambao watu hatutaki kuyafanya pia. Kubadilisha strategy mara kwa mara. Leo una hii, kesho una nyingine, kesho kutwa una nyingine. Kosa la pili, nadhani ushatengeneza strategy yako, lakini sasa huifanyii backtesting. Hili ni kosa pia. Kosa la tatu, wale wenzangu na mie wanaotaka matokeo ya haraka. Ukijiona ni mtu ambao unataka matokeo ya haraka, jua unafanya kosa. Kufanya trading bila kuwa na kanuni, hilo ni kosa pia. Hebu fikiria mfano kama mpira wa miguu. Timu haiwezi kubadilisha mfumo kila dakika uwanjani. Wanachagua mfumo mmoja tu na wanauboresha zaidi, na ndio sometime unaona teams zinakuwa katika winning side. Na forex pia iko the same. Kwa hiyo consistency haitoki kwenye strategy. Consistency inatoka kwenye discipline, repetition, mfumo mmoja. Ukiwa ni mtu ambaye unarukaruka, hutowahi kuja kuyaona matokeo mazuri. Kumbuka kitu kimoja, sio strategy mpya ndio itakufanya uwe una winning kwenye forex. Ni strategy ile ile ambayo wewe umeizoea, ila tu unaijua kuitumia vizuri. Ukijenga mfumo wako, utaanza kuona hata utofauti mkubwa kwenye namna ambavyo una trade. Sikutaka kuzungumza sana kwenye hii episode kwa sababu kuna vitu ambavyo nilitamani niviweke sawa, na nafurahi kwamba nimevizungumza. Kama nitakuwa nimekosea, lakini unaweza ukanisahihisha, ila nimejitahidi. Episode itakayofuata nadhani kuna kitu kingine nataka nikiongelee. Top 5 mistake traders wanazifanya, nitaenda kuzichambua. Kama umejifunza kitu leo, hakikisha unafanya subscription kwenye akaunti yetu, pia na share kwa wale ambao unahisi kabisa wana uhitaji, wanataka kusikiliza vitu kama hivi. Asante kwa kunisikiliza. Tutaonana kwenye episode inayofuata. Asanteni sana.